السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuruni Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha nayo. Sawa sawa iwe ni neema ya dhahir au iwe ni neema ya batin au iwe ni neema kubwa iwe ni neema ndogo, kwa ujumla tusemeni alhamdulillah. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehimiza kwamba katika siku kama ya leo sisi waumini tukithirishe kumswalia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja siku zote atakiwa kumswalia Mtume, lakini siku kama ya leo atakiwa kuzidisha katika kumswalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ambavyo twatakiwa waumini tuhusiane takwa, tuhusiane kumcha Mwenyezi Mungu, na takwa ni kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Hiyo ndiyo maana ndogo ya neno la attaqwa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an kama tulivyoisoma aya tuliyoitanguliza, waqalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa risala na Mwenyezi Mungu kwamba wewe kuanzia sasa ianze kazi yako rasmi ya kuongoza watu waache mila potofu waingie katika kusema la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Wale wenye kupinga katika moja ya njia zao za kupinga walisema maneno haya, laula nuzila hadha alquran, hii Qur'ani kama ni ukweli mbona isiteremshwe ala rajulin min alqaryatayn adhim, ateremshiwe mtu mkubwa anayetoka katika hivi vitongoji vya hapa, na katika moja ya vitongoji waliokusudia ilikuwa ni Taif. Kama kweli Qur'ani ni ya ukweli, mbona asipewe mtu mkubwa aende akapewe Muhammad, kijana yatima, kijana maskini, kijana ambaye hana, waachwe watu wakubwa wakubwa, aende akapewe yeye? Kwa sababu gani? Sasa Mwenyezi Mungu anauliza katika aya ya mbele, ahum yaksimuna rahmata rabbik, hivi wao wanaosema Qur'ani mbona apewe mtu Mnyonge maskini kama Muhammad, mbona apewe yeye asipewe mtu mkubwa? Mwenyezi Mungu asema ahum yaksimuna rahmata rabbika, hivi wao ndio wanaozigawanya rehma za Mungu? Yani wao ndio wenye kuchagua, tumpe nani apewe, nani asipewe asipewe, ni wao? Hapana. Kazi ya nani apewe nani asipewe, hiyo ni kazi ya nani? Ya Allahu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akaendelea kwa kusema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumeyagawanya maisha yao ya duniani. Sisi ndio tuliowagawanyia. Hapo duniani kuna watu ni maskini, hapo duniani kuna watu ni wa uwezo wa katikati, hapo duniani kuna watu ni matajiri, kuna watu wamewaona wazazi wao, kuna watu hawakuona wazazi wao, kuna watu wamekufa wakiwa vitoto vidogo vidogo, kuna wengine wameishi hadi wakachoka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio wenye kazi ya nani tumpe nani tusimpe. Anaendelea kusema Allah, warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriyan wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Tumewanyanyua wengine daraja, wengine tumewainua, wengine tumewaweka chini, wengine tumewaweka katikati. Kuna wale ukiwaona wajua hawa ni wale familia za juu juu, kuna wale ukiwaona wajua kuwa hawa ni katikati. Namna kama hiyo, warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Kwa nini? Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, watu waweze kutumikiana. Sote tukiwa level moja, nani atamtumikia nani? Nani atakuwa chini ya nani? Nani atasimamia jambo gani? Nani atamwamrisha nani? Wakati sote tuko katika level moja. Mwenyezi Mungu akatujulisha katika aya hii kwamba kuna kitu chaitwa warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Hili neno hili warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat ndilo ambalo tunataka tulichukue tulitizame kwa mtizamo mwingine, alafu tupate zile faida mbili tatu ambazo ziko katika hili neno. Mwenyezi Mungu ananyanyua watu daraja na watu wengine anawateremsha nini? Daraja. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwanyanyua akaweka juu, na kuna watu Mwenyezi Mungu huwateremsha akaweka chini. Hiyo ni kazi yake yeye Mwenyezi Mungu. Neno hili warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilitumia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume ni katika watu walionyanyuliwa. Kwa hiyo mtume wetu daraja yake iko juu. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, kisha warafa'na laka dhikrak. Kule warafa'na ba'dahum fawqa ba'd, na huku warafa'na laka dhikrak, tumekunyanyua juu utajo wako. Imefikia mahali mtume alipopelekwa al-Isra wal Mi'raj, katika jumla ya zawadi alizopewa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, kuanzia sasa halitotajwa jina langu isipokuwa litakalofuatia litatajwa jina lako, warafa'na laka dhikrak. Hakuna mahali utasema la ilaha illa Allah illa baadaye utasema nini? Muhammadur Rasulullah. Haukubaliwi Uislamu wa mtu atakayekubali la ilaha illa Allah peke yake bila kukubali na Muhammadur Rasulullah. Haukubaliwi Uislamu huu. Haikubaliwi mtu uko ndani ya sala aseme ashhadu an la ilaha illa Allah akatae kusema wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Haitokubaliwa swala ya huyo mtu, kwa sababu bwana mtume warafa'na laka dhikrak, Mwenyezi Mungu amemnyanyua daraja yake mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini hapa pana swali. Je, hii kunyanyuliwa daraja na Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho ziko njia za kutumia na mtu akanyanyuliwa yeye pia, au ni vile Mungu alivyokuumba ndio hivyo hivyo? Kama wewe uko chini, uko chini tu hivyo hivyo hadi ufe. Kama wewe uko juu, wa juu na yeye yuko juu tu hivyo hivyo. Je, kuna namna ya wa chini kunyanyuliwa juu na wa juu akifanya machezo kuteremshwa chini, au mambo yako fixed, wa juu wa juu, wa chini wa chini? Tunaambiwa na wanazuoni, la, yako mambo kadhaa ambayo yule wa chini akiyafanya atanyanyuliwa daraja. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Yule wa juu akiyapuuza atateremshwa daraja, atakuwa katika wale watu wa chini, baada ya kwamba alikuwa katika watu wa wapi? Watu wa juu. Katika haya mambo, jambo la kwanza ni jambo liitwalo kathratu sujud, wingi wa kusujudu. Maana yake wingi wa kuswali. Yani Muislamu anapenda sana kuweka uso wake chini kumsujudia nani? Allahu tabaraka wa taala. Unapopeleka hili bapa la uso chini pale, ndio huwa wajinyanyua daraja. Yani hii ukiweka chini ndio unainuka, lakini ukiinua ndio unaanguka. Kila ukimwona mtu hayuko tayari kuliweka hili chini, anaanguka huyo mtu, na kila ukimwona mtu yuko tayari kuweka chini, ananyanyuka mtu huyo. Mwenyezi Mungu atamnyanyua daraja. Na mtu wa kwanza aliyekataa kuliweka chini alikuwa ni Iblis. Iblis ilikuwa daraja yake imeinuka ama haijainuka? Yeye ni katika majini, lakini daraja imeinuka hadi amewekwa aishi pamoja na malaika. Hii kwa maisha yetu ya sasa ni sawa na kusema mimi na wewe tuchukuliwe twende tukawekwe katika sehemu moja na wale maraisi wale mapresident masuperpower wale wa dunia, twende tukawekwe na wao, tuambiwe utakula na wao meza moja, utalala na wao mahali pamoja, mahali wanaoga utaoga hapo, gari zenye wanapanda utapanda hapo. Daraja yako utaona imeinuka ama haijainuka? Imeinuka juu, manake umekuwa na watu wakubwa wakubwa. Hiyo ni sisi tu. Sasa Iblis aliwekwa pamoja na malaika ndani ya janna, imeinuliwa ile daraja yake kwa sababu ya kusujudu. Alikuwa akiitwa Abasajida, yeye hakuna mahali hajawahi kusujudu. Sijida ikamnyanyua daraja, akawekwa pamoja na malaika. Sijda hiyo hiyo alipoambiwa amsujudie Adam, akaleta ujeuri, akaleta kibri. Hiyo kukataa kusujudu ikamteremsha chini, mpaka leo amekuwa ni ashaitanu rajim. Kila mmoja wetu, hata ambaye kwamba hakukanyaga mlango wa madarasa, lazima anajua kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, lazima anajua. Ilikuwaje mwanzo akanyanyuliwa? Kwa sababu ya sujud. Ilikuwaje akaangushwa? Kwa sababu ya kukataa nini? Sujud. Ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi akatuambia, alaika bikathrati sujud, jilazimishe hata kama hujazoea, jilazimishe hadi uzoee wingi wa kusujudu, yani kusujudu mara kwa mara. Wewe bila sababu yoyote unaswali rak'atain, bila sababu yoyote unamsujudia Allah, bila sababu yoyote unashika udhu unaswali. Alaika bikathrati sujud, swali sana. Kwa nini? Mtume akasema, fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafa'aka biha, hautomsujudia Mwenyezi Mungu sijda hini moja tu isipokuwa Allah atakunyanyua kwa hiyo sijda moja uliomsujudia. Wewe na mimi ambao tunataka tuinuke, tunataka daraja zetu zipande, njia ya kwanza tunaofundishwa na Mtume ya kupandisha daraja ni kukithirisha kufanya nini?
Kusujudu. Yule sahaba mmoja alimfurahisha Mtume, alimfurahisha sana Bwana Mtume. Mtume mwenyewe ameingia Baitul Khala, chooni, akitoka akakuta yule sahaba ashamwandalia chombo kina maji, ashike udhu, awe yuko na tahara. Mtume akafurahi kwa ule utumishi ambao yule sahaba amemtumikia, akamwambia omba unachotaka, sema wataka nini. Yule sahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, niombe? Mtume akamwambia omba, wataka nini? Nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu upate. Akamwambia Mtume, nipe muda nifikirie, usifanye haraka, pe muda nifikirie, nitakwambia ninachotaka uniombee. Sawa sawa. Wakakutana na Mtume kesho. Mtume akamuuliza, ushafikiria? Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimejiangalia hapa duniani nataka nini, nikajiambia kwa kweli mimi duniani sitaki kitu, kwa sababu yule aliyeniumba akaniweka hai hawezi kuniacha hai kama sina riziki. Lazima riziki mimi niko nayo. Kwa hiyo hapa duniani mimi sioni kama nina shida na dunia. Mwenyezi Mungu duniani amenidhamini. Huko mbinguni, huko siku ya Kiyama ndiko ambako mimi sijijui niko wapi. Kwa ajili hiyo, as'aluka murafaqataka fil janna, na kuomba uniombee kwa Mungu niingie na wewe peponi hivi, tuingie peponi kama marafiki, manake tusuhubiane katika kuingia janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona, sahaba wangu amejua kuitumia ile chance nilompa, manake ameomba kitu ambacho ndicho kinachostahiki kuombwa. Kila mmoja wetu yamwomba Mwenyezi Mungu pepo na hajui kama ataipata hiyo pepo. Mtume akamwambia, laqad sa'alta an adhim, ulichokiomba si kidogo, umeomba kitu kikubwa wewe. Mtume akamwambia, nina sharti. Hiyo kukuombea kwa Mwenyezi Mungu hata kama ni kitu kikubwa sawa, lakini na sharti. Sharti gani? Mtume akamwambia, alaika bikathrati sujud, alaika fa'inni ala nafsika bikathrati sujud. Ukitaka nikuombee kwa Mungu tuingie peponi pamoja, mimi nitakuombea, lakini na wewe ifanye rahisi ile kazi yangu, isiwe na kuombea kwa Mungu alafu Mwenyezi Mungu ananiambia mtu mwenyewe unamwombea ni ule amelala tu, mtu mwenyewe unamwombea ni ule haswali, mtu mwenyewe unamwombea ni ule. Ifanye nyepesi ile kazi. Nikimwambia Mungu ya Rabbi niingie naye yule, Mwenyezi Mungu anasema sawa, kazi utaifanya nyepesi vipi? Fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, sujudu sana, maana yake swali sana. Kwa ajili hiyo waumini, tukiwa twataka daraja zetu zinyanyuliwe, warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, hatua ya kwanza tuweni watu wa kusujudu sana, wa kumuomba Mwenyezi Mungu sana, watu wa kuswali sana. Hapo daraja zetu zitanyanyuliwa. Jambo la pili ambalo tukilishika tutanyanyuliwa tu, tutatolewa chini, tutapelekwa juu. Tukiliacha kama tuko juu tutateremshwa chini. Ni jambo linaloitwa at-tawadhu, unyenyekevu. Alla tara li nafsika qima, usiwe wajiona kwamba wewe kuna kitu umewazidi nacho wenzako, hata kama kiko unajifanya hukiona. Ile siku Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipodungwa kisu na yule Abu Lu'lu'a Fairuz al-Majusi, yule Majusi alipomdunga Sayyidina Umar katika swala alfajiri, ambayo ndio sababu ya Sayyidina Umar kufa. Yule Sayyidina Umar yuko hali mbaya, waumini wamemshika. Mtoto wake Sayyiduna Abdullah ibn Umar alimchukua babake kichwa akakiweka hapa juu ya mapaja, kulingana na hali iliyomsibu, alimchukua kichwa akakiweka hapa. Sayyidina Umar alifungua macho akamwambia neno moja tu, akamwambia la khaddi tahta al-ard, bas hichi kitefute changu hichi ambacho umenilaza hapa, nilaze chini. Yani hata yeye Saidina Umar katika wakati kama huo bado anaona akilala Akajiweka kichwa juu hapo ni kama amejiweka juu ya Waislamu wengine. Kwa nini nijiweke juu yao? Mwenyewe akajiweka chini, niweke kichwa changu chini, hapo chini panatosha. Wakati huyo ndio Amirul Mu'minina wa Khalifatul Muslimin, kiongozi wa Waislamu wote. Lakini la khaddi tahta al-ardh, niweke tu kichwa changu chini hapa, hiyo inatosha. Kuniweka juu hapa naona kama nimejiinua, nimejitukuza juu ya waumini wengine, na ilhali tuko sawa sawa. Haya mafunzo Sayyidina Umar pamoja na masahaba wengine ambayo ni mengi sana ya tawadhu. Haya mafunzo ameyachukua kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu pamoja na kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Imamul anbiyai wal mursalin, ashrafu ibadillahi ajma'in, pamoja na vyeo vyote ambavyo mtume anavyo, lakini kuna maneno mazito mtume aliyasema kuonyesha kwamba yeye yuajiona uko sana watu wote, hana tofauti na mtu mwingine kwa kuwa mimi ni nabii ukiniona la. Mtume asema innama ana abd, mimi ni mja tu wa Mwenyezi Mungu. Ajlisu kama yajlisu al-abd wa akulu kama yakulu al-abd, nikiketi na keti kama vile anavyoketi mtumwa, na nikila nala kama vile walavyo watumwa. Sina tofauti. Sikae mkasema kila la kifalme, akiketi aketi kifalme, watu wasongee songee, la, kama kawaida tu, kama yule mtu wa chini anavyokula ndivyo nilavyo mimi, yule mtu wa chini anavyoketi ndivyo niketivyo mimi. Hata ile siku yule bwana alipokuja mbele ya mtume atetemeka, ameambiwa huyu ndo Muhammad, mpaka ikawa hii nyama za mabega tetemeka kama vile yuko mbele sijui ya nani. Mtume akamwambia taratibu, watetemeshwa na nini? Taratibu. Akamwambia innama ana ibnu mra'atin kanat ta'kulu alqadid, mimi ni mtu wa kawaida, nimezaliwa na mwanamke kama wewe, tena mwanamke wa kawaida alikuwa akila nyama za kukausha zile, kule kwetu tunaita nyama za misikita, alikuwa akila hizo zile za kuweka juani zikakauka ili zikae siku nyingi. Mimi ni mtu wa kawaida, haina haja uwe mbele yangu utetemeke, kuwa huru. Umekutana na mtu wa kawaida, usiwe na wasiwasi, ongea, wala usiwe na tatizo lolote. Hiyo ndiyo maana tawadhu. Ndiyo maana wale wema kama kina Sayyiduna Ata ibn Abi Rabah walifikia mahali hata kukitokea tatizo mjini, vitu vimepanda bei, matatizo, amani imeanza kupungua, kwa ile tawadhu yao lawama wajilaumu wao, yani mimi ndo sababu. Yule Ata akisema haya yote yanayowapata, kullu hadhihi almasaib bisababi asabatkum, hii matatizo yote imewapata kwa sababu yangu. Lau mata Ata lastaraha nnas, lau Ata atakufa watu wote watapumzika. Si kwamba yeye ndio sababu ya matatizo, watu waovu wangapi ambao ndio sababu ya matatizo? Lakini pia yuwaona akisema mambo yamekuwa mabaya kwa sababu ya warongo wamekuwa wengi, mambo yamekuwa mabaya kwa sababu watu wana dhulma, mambo yamekuwa mabaya kwa sababu watu, yuwaona haina haja kutaja watu, hiyo ni sisi tunajiweka juu, wale watu tunaweka chini. Tujiwekeni sisi chini, mambo yamekuwa mabaya kwa sababu yetu sisi. Hii tawadhu yamnyanyua mtu. Mtu akikosa ndo anaanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini? Ma tawadhaa ahadun lillahi illa rafa'ah, hakuna yoyote atakayemnyenyekea Allah isipokuwa Allah atafanya nini? Atamnyanyua. Yoyote atakayejiweka chini kwamba mimi ni mtu wa kawaida, Mungu huyo ndo atamnyanyua. Sasa wamuona yule ambaye ndo yajinyanyua, mwangalie Mwenyezi Mungu atamfanya nini? Atamregesha chini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ili akunyanyue ni ujiweke chini. Ukijinyanyua wewe, Mwenyezi Mungu atakuregesha chini. Hivyo ndivyo tunaofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mifano ni mingi, hatutaki kurefusha katika kuitaja. Hili ni jambo la pili ambalo linamfanya mtu akanyanyuliwa daraja akapandishwa juu kwa sababu ya kujiweka wapi? Chini. Jambo la tatu ambalo lamfanya mtu akanyanyuliwa juu ni hii Qur'an, hii kitabullah, kuisoma, Kuifahamu na kuitumia katika maisha, utanyanyuliwa daraja. Hii Qur'an sio kuisoma tu hivi alafu basi, la, kuielewa yasema nini, kuielewa yafunza nini, kuielewa yaamrisha nini na yakataza nini. Baada ya kuielewa, kuitumia. Mwenyezi Mungu atakunyanyua daraja kwa sababu hiyo. Imepokewa kwamba bwana mmoja akiitwa Nafi' ibn al-Harith. Huyu bwana Nafi', Sayyidina Umar alimtuma akampeleka sehemu za Makka aende akawe hakim, akawe kiongozi pale Makka. Siku moja Sayyidina Umar ametoka nje ya mji, Umar yuko Madina, katika nje ya mji huko akakutana na Nafi' huko nje ya mji aliyopelekwa akawe kiongozi. Sayyidina Umar akamuuliza, mbona uko hapa? Man istakhlafta ala ahli alwadi, kule Makka umemwacha nani akushikie nafasi yako? Mbona uko huku na wewe mmekuweka kule? Ule bwana akamwambia Sayyidina Umar, sio na wasiwasi, kila kitu kule nimekiweka sawa mimi. Umemweka nani akuwakilishe? Akamwambia Ibnu Abza, nimemweka mtu huko jina lake aitwa Ibnu Abza, huyo ndo nimemweka aniwakilishe. Sayyidina Umar akamuuliza, wa man Ibnu Abza? Ibnu Abza nani? Mimi simjui huyo mtu, ni nani Ibnu Abza? Ule bwana akamwambia, maula min mawalina, ni mtumwa miongoni mwa watumwa wetu. Yani ni mtu ambaye ni mtumwa, huyo ndio niliyemweka aniwakilishe. Sayyidina Umar akauliza kwa kustajabu, akamwambia, istakhlafta alaihim maulan, watu wa Makka, Makka mji mtukufu, wawaekea kiongozi mtumwa. Wale bwana akamwambia Sayyidina Umar, usishtuke, innahu, huyo bwana nilokutajia huyo, qari'un likitabillah, hii Qur'ani ya Mwenyezi Mungu aijua, alimun bil faraid. Na unapokuja katika masala ya faraid, masala ya mirathi, kurithishana, ana ilmu. Kuna watu wengi huko, yeye pamoja na kuwa ni mtumwa amewapita hao watu na amewashinda. Saidina Umar aliposikia maneno haya, kidogo ile roho yake ikatulia. Mambo yanapokuwa kuna ilmu ndani, huwa hakuna tena cha utumwa. Mwenye ilmu amemshinda ambaye kwamba hana ilmu, hata kama mwenye ilmu ni mtumwa, amemshinda huyo. Yule Salim Maula Hudhaifa alikuwa akiwaswalisha maswahaba katika swala, ana ilmu. Saidina Umar aliposikia huyu bwana yuaijua Qur'an, lakini isitoshe pia masala ya faraidh ni mzuri, amewashinda wengi huko. Saidina Umar akasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kweli. Mtume amesema kweli, inna Allaha la yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Mtume amesema kweli, hichi kitabu hichi Qur'an, Mwenyezi Mungu kuna watu watawainua nacho kwa sababu ya kukishika na kukitumia, na kuna watu Mwenyezi Mungu atawaeka chini kwa sababu ya kukitupa na kukipuuza. Akikusudia Saidina Umar, mmoja wa watu ambao wameinuliwa ni huyo mtumwa. Ameinuka juu, ameweza kuwa kiongozi, amewekwa kule kwa sababu ya hicho kitabu Allah. Wangapi ambao ni waungwana, wenye vyeo, wenye mali, lakini huyo bwana yeye ameweza kuipata nafasi hiyo kwa sababu ya kitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Mwenyezi Mungu huwainua watu kwa hii Qur'an na akawaweka watu wengine chini kwa Qur'an hiyo hiyo. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha tukitaka kunyanyuliwa daraja. Kadhalik, katika mambo ambayo yatakufanya unyanyuliwe daraja, mbali na matatu tuliyoyataja, jambo la nne ni jambo linaloitwa al-imanu billahi ma'al ilm, kumwamini Allah, imani sio na shaka, lakini pia uwe na ilmu, umesoma. Si lazima kusoma kwa mwanachuoni, lakini umesoma yale masala muhimu Muislamu yajue, wayajua.
Bas ukiwa na imanu billah ma'al ilm na umesoma kidogo, Mwenyezi Mungu atakunyanyua daraja kwa ile imani yako pamoja na ile qalilun min alilmi ambayo unayo. Na hii ndiyo maana ya aya ya Mwenyezi Mungu alipotuambia yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, wale walioamini kumwamini Allah, imanun billah, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu kwanza hiyo, kisha walladhina utul ilma, na wale wenye ilmu. Hawa sasa Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja, watakuwa wako chini, lakini ile imani yao na ile ilmu yao Mwenyezi Mungu atawanyanyua juu. Yule Suleiman bin Abdul Malik, mmoja katika makhalifa wa Banu Umayya, maamir wa Banu Umayya, alikwenda kuhiji safari moja, na alikuwa amebeba watoto wake wote akaenda nao hija, na amekwenda hija kama kiongozi wa Waislamu kwa hiyo time yake. Kwa hiyo akifika sehemu anaoketi haitokuwa sawa na wengine, jinsi atakavyochukuliwa si sawa na wengine kwa sababu ya cheo chake. Wakati huu akienda, ilikuwa Ata ibn Abi Rabah yule tuliyemtaja hapo nyuma, ambaye Ata alikuwa ni mtu mweusi, kisha alikuwa ni mtumwa, kisha alikuwa amemilikiwa na mwanamke, huyo mwanamke akamwacha huru. Sifa ngapi hizo? Tatu. Mtumwa mweusi aliyemilikiwa na mwanamke, alafu mwanamke akamwacha huru. Huyu Ata ibn Abi Rabah alikuwa kwa wanazuoni wote wamekubaliana kwamba yeye ndiye a'lamu nnasi bimanasikil hajj, ndiyo mtu hodari zaidi anayejua masala ya hija, ibada za hija zafanywaje. Yeye ni kwa wakati wake, ukiwa na mushkil mambo ya hija muulize Ata. Sasa huyu Suleiman ambaye ni kiongozi ameenda kuhiji, kuna masala katika ile hija yake yakamtatiza, akaona mbona nitatizike na mwanachuoni hodari wa masala ya hija yupo. Akaenda kwa Ata ibn Abi Rabah kwenda kuuliza. Akifika alimpata Ata ana shughuli zake mwenyewe za ilmu na nini na nini. Alitarajia akifika kulingana na cheo chake yule ataacha shughuli zote amfuate, ndio naam naam naam, kuna nini, okay. Sasa hapo akifika yule atahana habari kamwe nani alokuja. Angalia ile ilmu namna inavyomtukuza mtu, hana habari na alokuja mwenyewe. Akashughulikia wale waliokuweko hapo kwanza, akamalizana nao kwanza. Yule nani yuko hapo, Suleiman ametulia kama watu wengine tu. Huo ufalme wako ni ukitoka hapo, umekuja kwa mmoja katika ulama, utafuata ile njia ilivyo. Katulia mpaka alipomaliza, akauliza maswali yake, akajibiwa, akaeleweshwa na wanawe wapo. Alipotoka nje aliwaambia maneno yake, aliwaambia watoto wake maneno haya, aliwaambia ya baniya la taniya fi talabil ilm, wanangu musibakie nyuma katika kusoma, katika kutafuta ilmu, musibaki nyuma. Musiseme baba yetu ni kiongozi, ina haja gani tusome? Pesa ipo, tusoma ili kutafuta, iko tayari, tunatafuta nini? Kwa hiyo hata tukifanya machezo, hata tukifanya upuuzi, pesa tayari ipo. Aambia watoto wake la tania fi talabil ilmi, pesa haitoshi, ilmu pia paka uwe nayo. Kama ni pesa baba yenu niko nayo, imenisaidia nini hapa leo? Someni. Kisha akaongeza maneno akasema, fa inni la ansa dhullana baina yadai hadha alabd, mimi wallahi maisha yangu yote sitosahau namna tulivyodhalilika mbele ya huyu mtumwa. Yani vile alivyoudhika kuona namna alivyokuwa ameketi pale, ikamfanya akamuita yule mtumwa wakati si mtumwa, lakini kwa ile hasira, sitosahau namna tulivyodhalilika leo mbele ya yule mtumwa. Kipi ambacho kimemfanya Ata ibn Abi Rabah anyanyuke daraja kiasi hicho, wafalme waende kwake kwenda kuuliza? Ni al-imanu billahi thumma al-ilm. Kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kisha kusoma. Soma, iqra bismi rabbika alladhi Tunapotaja mambo ya kusoma ifahamike, soma usomacho, lakini umweke Mwenyezi Mungu mbele. Bismi rabbika alladhi khalaq. Muislamu wa kusoma chochote, Muislamu wa kusoma lugha yoyote, Muislamu wa kusoma elimu yoyote, Muislamu wa kusoma popote, lakini almuhim amemweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Na kila ilmu ikiwa ya kuregesha kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ilmu ndio inayokufaa. Kila ilmu ikiwa ya kuweka mbali na Mungu haikufai. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Kila ukizidi kusoma ndo wakaa mbali na Mungu. Kila ukizidi kusoma wakaa mbali na Mungu, wazidi kupotea, wazidi kwa mtu mbaya. Hiyo elimu ya kupoteza na ya kuzidi kukuweka mbali na Mwenyezi Mungu ni ile kuweka karibu na Mungu. Yoyote muhimu ya kuweka karibu na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la nne katika mambo ambayo yatamfanya mtu anyanyuliwe daraja kutoka chini apelekwe wapi? Juu. Mtu ikiwa atakuwa na iman na awe ana al-ilm, awe ameitafuta ile ilmu. Kadhalika jambo lingine ni kuwafunza watoto wetu kwamba kuna kufa, na sisi mababa zao ndo tunaotarajia kufa mbele yao, si ndio hivyo? Yani aweza akafa yeye mtoto, wewe upo bado, lakini sana sana yani tunavyoona ni kwamba sisi ndio tutakwenda, alafu wao watatuzika. Mwambie ule mtoto wako, umfundishe kwamba ukifa wewe baba akuombee istighfar. Huku duniani yeye akae awe akisema astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, astaghfirullah li abi, akuombee msamaha kwa Mungu. Kitendo hicho kule kaburini uliko utanyanyuliwa daraja. Kama ulikuwa ushaingizwa peponi, uko pepo ya chini, utainuliwa ya juu. Uko ya juu, utainuliwa juu zaidi, kwa yale maombi ya mwanao kule ulimwenguni. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipotuambia inna rajula ama innal abda la turfa'u darajatuhu fil janna, kule peponi mtu atajiona ameinuliwa daraja. Ah, mimi jana nilikuwa huku, mbona ninainuliwa juu kidogo, kuna nini? Nimefanya nini mimi? Ataambiwa bistighfari waladika lak. Si umeuliza kuna nini? Anna li hadha, hii nimetoa wapi? Kwa sababu huko duniani mtoto wako yuwa kuombea istighfar, kila kiketi yasema Mungu nakuomba msamehe babangu, Mungu msamehe babangu, ukajiona wainuliwa daraja. Kule kuombewa msamaha na watoto wetu kunatusaidia sisi baada ya kufa. Fundishe mtoto wako ajue haya mambo, usimlemeze ukamlemeza ukamjaza katika dunia, ameiva, akhira hakuna kitu. Hata we mwenyewe ukifa hajui nini akufanyie, kama babake akuletee zawadi, kama mamake akuletee zawadi, hajui. Mengine anajua. Mfunze ajue, ili akufanye wewe ukiwa kule upandishwe nini? Upandishwe katika daraja. Ndugu zangu Waislamu, haya yote tuliyozungumza, sijui kama wakati bado itakuwa upo. Kuna jambo moja la msingi sana huku katika kunyanyuliwa daraja. Kuna jambo moja msingi la adamu ittibai alhawa. Adamu ittibai alhawa, kutofuata matamanio ya nafsi. Mwenyezi Mungu aweza akamuinua mtu juu. Sasa hapo ushainuliwa. Yule mtu baada ya kuinuliwa akajisahau, akakuta si nishafika, kwa hiyo siwezi tena kushuka chini. Akijisahau akafuata matamanio ya nafsi yake, Mwenyezi Mungu yuamregesha chini kwa sababu ya ile ittibaul hawa. Na huu ndio mfano wa zile aya katika Qur'ani zinazosema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min alghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardh wattaba'a hawahu. Huyu ni mtu Qur'ani yamzungumza, alikuwa wakati wa Nabii Musa aliinuliwa. Mwenyezi Mungu alimjaalia ilmu nyingi, ikawa yuwajua mengi. Akiketi mahali kusomesha ama kutoa darsa kuna jaa wanafunzi na mambo mengine mengi ambayo Mwenyezi Mungu amemtukuza nayo. Wengine wamefikia kusema alipewa uwezo, akiangalia ardhi yuaona chini, akiangalia mbingu yuaona juu huko.
Yani kwa namna alivyonyanyuliwa daraja, alipewa mambo makubwa makubwa, akajisahau. Watu wakamfuata, wakamwahidi tutakupa mali, wakampampa mali kidogo, wakamtaka amlaani Nabii Musa alayhi salatu wassalam, mlaani yule, na Nabii Musa yuko. Kwa yale mapato aliyopata akajiona niko juu, naweza kutumia nafasi yangu kumlaani Musa. Angalia ile hatari, ittiba'ul hawa. Mwenyezi Mungu asema walau shi'na, huyu mtu tulimpa aya zetu, lau tungelitaka la rafa'nahu biha, tungemweka juu zaidi ya vile tulimweka. Walakinahu akhlada ila al-ardhi, kwa bahati mbaya alichagua ardhi yeye, hakutaka kwenda juu, alichagua chini. Wattabaa hawahu, akafuata nafsi yake na matamanio yake na vile anavyojisikia kufanya ikawa yuwafanya, akamlaani Nabii Musa. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yaeleza huyu mtu akapigwa na chini, pamoja na kwamba alikuwa ameinuliwa wapi? Juu. Kupigwa na chini kwake kumetajwa mfano wake uko hivi. Mwenyezi Mungu asema famathaluhu kamathalil kalbi, huyu jamaa hivi sasa mfano wake ukimtaja hana tofauti na mbwa. Hana tofauti na nani? Mbwa. Ulikuwa wapi wewe kule juu? Hivi sasa tuambiwa hauna tofauti na nani wewe? Na mbwa, jibwa. Wewe huna tofauti na jibwa, wewe umemalizika. Ni nini yote? Kwa sababu alipoinuliwa alijisahau, akaona amefika. Kumbe ukiinuliwa pia waweza kuangushwa, kama namna kule nyuma Iblis alipokuwa ameinuliwa, alipojisahau akaangushwa, na huyu alipojisahau akaangushwa chini, na ni katika watu ambao watakwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tumalize ndugu zangu na jambo la mwisho kwa haraka haraka, naona nimeshapatiwa ishara. Tufanyeni bidii haya matendo yetu mema madogo madogo ambayo twatenda Mwenyezi Mungu ayakubali. Tufanyeni bidii hiyo. Kila yakikubaliwa daraja zetu zafanya nini? Zapanda. Kila yakikataliwa daraja zetu za shuka, tunakuwa tuko chini tu. Tufanyeni bidii yakubaliwe. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, amepokewa akisema, thalathatun la turfa'u du'auhum la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu watatu wanaposwali swala zao hazikubaliwi, hata hapa kwenye sakafu hazifiki. Mtume asema hichi kichwa haizidi shibri moja, yani haifiki hapa ile swala. Ameswali lakini imepanda hapa haikufika, baada ya kichwa shibri moja haifiki. Watu watatu kina nani? Mtume akasema mtu wa kwanza rajulun ya ummu nnasa wa hum lahu karihun, anayewaongoza watu lakini watu hawampendi. Huyu hainuliwi maombi yake, anarudishwa chini badala ya kupelekwa juu. Mwingine imraatun batat wa zawjuha ghairu radhin anha, mwanamke anayelala usiku mzima mume wake ana hasira naye, huyu ule usiku atakafanya kitu gani? Hainuliwi daraja, anateremsha chini. Kisha Mtume akasema warajulani mutakhasiman, watu wawili wenye ugomvi, hawa watafanya wafanyao yote yako pale pale, watakawapandishwe juu, ibada zao zikubaliwe wende, lakini watakuwa wakibakishwa kwa sababu ya ule ugomvi. Elewaneni kwanza, alafu fanyeni mambo mema, tutawapokea. Na ndio maana ile aya ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-salihu yarfa'uhu, ili matendo mema yainuliwe, kuwe na maneno mazuri. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tuliyozungumza, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fatabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.